Na hii ni mazingatio kwa wale ambao kwamba wanasimamia taasisi za Kiislamu, wasifikirie kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwafikia. Wasijione kwamba wao peke yao ndio wamejaliwa mali. Kuna waliokuwa na mali. Karun alikuwa na mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Karun katika Qur'ani kwa mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Ikafika mahala ambapo kwamba Karun amemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na mali yake kwamba amepatiwa kwa njia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema innama utituhu ala ilmin indi, kwamba hizi mali nimepata kwa elimu niliyokuwa naye. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdidimiza yeye na mali yake katika ardhi. Hizi ndio dhulma za kijinsia. Wa atamma alaina bini'matihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Ibadallah, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juma lililopita khatiba aliokuwa hapa alizungumzia dhulma kwa ajili ya waajiriwa. Na mada hii ya dhulma ni mada ndefu na ni pana, ambapo kwamba pengine tutaona kwamba ni waajiriwa tu peke yake ambao kwamba wanadhulumu ama wanadhulumiwa. Pia wale waajiri huwa wanadhulumika. Almuhimma, vijana wetu hapa ambao kwamba wengi wamesoma dini wanadhulumika na waajiri wao. Na hii ndio kwa maana mara mingi huwa tunapiga kelele kwa sababu ya kudhalilishwa kwa walimu wetu na waajiri. Na tuna mifano ambayo kwamba ni hai. Pengine huenda ukajiuliza kwa nini Ustadh Ali huwa mara mingi anazozana na watu fulani. Ni kwamba tumepitia haya, mimi nikiwa mmojawapo. Na dhulma hii yataka kila mtu aiogope. Fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, kwa sababu dhulma huwa giza siku ya Kiyama. Mimi mwenyewe binafsi katika mwaka wa 94 nilikuwa nimeajiriwa mara ya kwanza kwenye msikiti wa 58. Mwajiri wangu alikuwa Faisal Abdul Barri. Hili ni kisa ambayo kwamba ni la ukweli na yataka mzingatie na muweke akilini, kwa sababu dhulma hii imefika mahala ambapo kwamba inakuja kwa njia ya kikabila, njia ya kikabila ambayo kwamba Uislamu umekemea ukabila zaidi. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Na hili ni ugonjwa ambao kwamba lau tutanyamaza inazidi kupanuka na kuchafua hadhi ya Uislamu katika mji huu wa Nakuru.
Wakati ambapo kwamba nimeandikwa kama imamu, wakati huo mshahara wangu ulikuwa shilingi 2500. Nikafanya kwa takriban mwaka 5. Akaja Ustadh Arif ambaye kwamba alikuwa anafundisha pale railway, akawa amefukuzwa kazi, ikawa nimshikilie, nikamuita pale kama kwamba atafungua madrasa ya tahfidh. Nikamkaribisha, ikawa haiwezekani. Kwa hivyo nikaongea na mwajiri wangu, ikawa atakuwa naibul imam wangu. Kwa hivyo huyu bwana alivyoandikwa, yeye aliandikwa na shilingi 305,000, 3500, pamoja na kupewa lunch ambayo kwamba mimi kama mkubwa wake sina. Na mara mingi kazi ambayo kwamba nilikuwa ikifanywa pale, mimi ndio nilikuwa nikishughulika mpaka wakati ambapo kwamba yeye hajui Kiswahili, khutba ya Ijumaa lazima nitafsiri mimi, nitoe na nisharhishe, alafu yeye apande kwenye mimbar. Hapo nafikiri tayari kwamba mshapiga picha mkaona ni vipi ukabila unaendelea katika mji wetu huu. Nini kilichofanya niwache kazi ya uimamu pale 58? Kuna mmoja katika wazee wetu Athman Khatib, Athman hapana, Athman Idi, tulikuwa tunasaidiana kwenye madrasa Makarimul Akhlaq, yeye akifundisha haruf ya sarna. Basi siku moja tumekaa nje, ikawa wale majamaa wa Kiarabu wale wakatoka Mombasa wanapita wakichukua zaka. Basi mzee akaniita akaniambia, Ustadh njoo, ukiona siku yoyote ambapo kazi ya ualimu itakupeleka mwisho kufanya jambo kama hili, basi wachana nalo kwa sababu utachomwa. Jambo kama hile niliweka akilini, nikataka kutafakari kwanza, nikarudisha akili nyuma. Hivi huyu muhindi analipwa 3500 na mimi ni mkubwa yake na anapewa na lunch, kwani kuna nini? Kafika mahala ambapo kwamba nikataka kujaribu hii kazi ya ualimu. Nikamwendea Faisal Abdul Barri, nikamwambia mzee, naomba mimi nakaa vibaya, unisaidie loan niweze kununua TV niweke kwa nyumba. Wallahi alikataa, akaniambia ananisaidia sana na pesa ambayo kwamba anatoa kwa mfuko wake. Haikupita muda, yule muhindi alipewa 21 inch color TV na Faisal Abdul Barri. Nikaona hapa kama alivyoniambia Asmani Idi ni ukweli, hii kazi itaniingiza kwenye moto. Ilifika wakati ambapo kwamba wallahi billahi 2500 nikafanya na kuoa na hiyo hiyo senti. Ikafika mahala ambapo kwamba mke wangu ananinunulia viatu ya 2500 mshahara wangu ambaye kwamba natumiwa kwa mwezi. Hizi ni dhulma ya kijinsia, dhulma kwa ajili ya Uafrika na Uarabu, ama weupe na weusi, jambo ambalo kwamba dini letu limelikataza. Haikufika hapo ama haikuwa mwisho, ikawa pia nimeajiriwa na msimamizi wa leo wa Kiislamu ambaye kwamba ni Faiz Nasha, ameniandika mara tatu nikiwacha. Mara ya kwanza alikuwa ananilipa 1500, lakini lau utalichukua hesabu hili ya wewe kuchukua ujira wako kwenda kutafuta ujira wako 1500 ukiweka kwenye tikiti kwa zama ya leo, basi ile tikiti yote utaenda kumpa mwenye bodaboda kwa ajili ya kudai haki yako. Hapa ndio imefikia kwa ajili ya kudhalilisha wasomi ambao kwamba ni wa Kiislamu katika dini hii.
Ambapo kwamba leo hii tunawapa amana ya kusimamia dini ya Kiislamu watu ambao kwamba ni madhalim. Na isikusumbue ni kwa nini tunataja majina yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ambapo kwamba Firaun alipinduka mipaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeweza kumwambia Musa pasina kumtaja Firauni tukamjua Firauni. Si kwamba alikosa maneno, ni kwamba mtu mbaya anatajwa kwa jina lake, kama vile mjomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kwa hivyo anapotajwa mtu anatajwa kwa ajili ya makosa yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal. Na mnaishi mahala ambapo kwamba waliishi kina Firaun, ni katika ardhi hii. Leo hii ukitaka kujua kweli Firaun alipitika katika hii ulimwengu, nenda katika museum ya Misri umuone Firaun. Ukishamuona Firaun utajua kwamba na kweli Nabii Musa alikuwa. Qarun madhalim, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimgandamiza Qarun pamoja na mali yake, akawa amezama kwenye ardhi. Ni ardhi gani? Ni ardhi hii hii. Kwa hivyo wasakantum fi masakini alladhina dhalamu anfusahum, na mnakaa katika maskana ambapo kwamba waliokaa Firaun na Qarun na Haman, ambao kwamba walidhulumu nafsi zao. Watabayyana lakum, na tukawabainishia tukauwekea wazi, kaifa faalna bihim, vipi tulivyowafanya watu kama hawa. Wadharabna lakumul amthala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia na mifano mingi. Firaun baada ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam kwa kuokoa wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeleka kifo cha Firaun kwenye nini? Kwenye bahari. Mpaka ikafika wakati ambapo kwamba Firaun anashuhudia, anashahadia, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Anatoa shahada wakati ambapo kwamba anaenda kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Hakuna shahada tena, hakuna kuslimu tena. Nunajika bibadanika, tutafanya nini? Tutauokoa mwili wako. Litakuna liman khalfaka aya, ili iwe ni mazingatio kwa wale ambao kwamba watakuwa baada yako, kwamba wajue Firaun kwamba alikuwa akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekufa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na mtu yoyote kuitreat mwili ya Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka mpaka leo hii. Na hii ni mazingatio kwa wale ambao kwamba wanasimamia taasisi za Kiislamu, wasifikirie kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwafikia. Wasijione kwamba wao peke yao ndio wamejaliwa mali. Kuna waliokuwa na mali. Karun alikuwa na mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Karun katika Qur'ani kwa mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Ikafika mahala ambapo kwamba Karun amemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na mali yake kwamba amepatiwa kwa njia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema innama utituhu ala ilmin indi, kwamba hizi mali nimepata kwa elimu niliyokuwa naye. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdidimiza yeye na mali yake katika ardhi.
Hizi ndio dhulma za kijinsia, ambapo kwamba leo hii inaenezwa na hao hao ambao kwamba ni wakubwa wa Kiislamu ambao kwamba wanatusumbua na ukabila. Kila ukienda na kwambia anta al-arab, anta al-arab. So kwa hivyo wewe ukiwa Mwarabu uchezee mali ya wakfu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupea kama wewe Mwarabu uchezee mali ya wakfu. La, ni sharti tuwe na mtazamo na tuangalie mahala ambapo kwamba amana ya Kiislamu inawekwa. Mathalan leo hii katika tauni hii yetu kuna mambo ambayo kwamba yanaendelea kuhusu title deed za umma za mali ya wakfu, ambapo kwamba wamesimama hao hao wanaoeneza ukabila wakisema kwamba leo hii title deed itakaaje kwa muhindi mmoja, ambapo kwamba huyu ambaye kwamba anashikilia hizi kilillahi, tukiangalia historia yake na Uislamu ni mtu ambaye kwamba anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na hao Waarabu ambao kwamba wanajikaribisha na mtume kwa Uarabu, ambao kwamba wao ni ashaddu min al-kufri katika kuvunja Uislamu katika mji huu wetu wa Nakuru. Weka kwenye fikira yako na upime na urudi katika mtandao leo, katika mtandao wa Bakhresa, alafu utuambie unataka mali ya Uislamu ikae pahala gani? Moja, kwamba yule ambaye kwamba anafaa kukaa naye, moja ambaye kwamba ni Mwarabu na ni coward, kwa sababu anataka kucheza na akili ya Waislamu kwamba yuko hayuko. Mr. Faisal Abdul Barri ameandika barua ya resignation na ikapitia kwenye koti, jaji akaikubali, lakini kwa leo yeye ndo anasimama kwenda kudai kwamba hizi title deed zirudi kwa Faiz Ahmed Nasha ambaye kwamba ni Mwarabu. Muangalie jinsi yeye ambapo kwamba maisha yake iko. Je, anafaa kupewa amana kama hii ya Uislamu akaisimamia? Kwa sababu leo hii tukitaka kujua kwamba wewe utatuendeleza ni kwamba ya ile kazi ambayo kwamba ulioachiwa umefanya miradi ndani yake ukaiendeleza, basi tutaona kwamba wewe una maendeleo. Lakini ikiwa umefilisika na kupungua, basi mali ya Waislamu hatuna uhakika kwamba utakuwa ni mwenye kuchunga. Title deed ya mali ya umma ya wakfu, mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inafaa kuwako kwenye hoteli ikiungua? Tatu, mali ya wakfu ya umma, title deed, mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahala ambapo kwamba iko, yule yuko ndo anayelipia rate za sasa tangu wakati ambapo kwamba alichukua, ambaye kwamba tunaambiwa kwamba yeye si mwaminifu kwa sababu ni mtu mmoja. Lakini title deed zile mahala ambapo kwamba ziko na logbook za magari Fuso, Isuzu. Wewe chagua mahala ambapo kwamba unaona mali ya Waislamu ni wapi itakuwa safe. Kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu La takhunu Allaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Pia Anas bin Malik akasema, ma khatabna Rasul sallallahu alayhi wasallam illa qala, hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuhutubia illa husema la imana liman la amanata lahu, kwamba hana imani, hajaamini yule ambaye kwamba hana uaminifu. Wala dinan liman la ahada lahu, wala hana dini yule mtu ambaye kwamba hana ahadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.